Kuanzishwa kwa sekondari ya msingi kumepelekea nyingi ya shule kushuhudia changamoto ya idadi kubwa ya wanafunzi, hali ambayo imesababisha nyingi ya shule hizo kutumia maeneo sawa na shule za sekondari kama vile mahabara. Ni afueni kwa wazazi na wanafunzi katika eneo bunge la Thika Town. Hii ni kufuatia kufunguliwa kwa shule mpya ya sekondari ya Jamhuri.
Thika sub-county has a total of 13 public secondary schools. And out of those, only 5 are day schools, what we call sub-county schools. And Mheshimiwa, the pressure on Broadway, the pressure on Queen of Rosary, she gave her testimony here, was too much.
Zaidi ya wanafunzi 100 wanatarajiwa kujiunga na shule hii, hatua ambayo itapunguza shinikizo kwa shule jirani.
Hii shule ya junior secondary walimu ni wadogo. Kwa hivyo tunaweza omba walimu tuongezewe. Juu hata watoto ni wengi na wako nyumbani na wataendelea na kukuja.
Chenye naomba tafadhali serikali yetu ya Kenya watuongeze walimu kupitia hii shule yetu ya Jamhuri. Walimu ni wadogo kutoka junior secondary, kwa hivyo tunaomba tuongezewe walimu.
Katika ufunguzi wa shule hiyo, mbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a alidokeza kuwa shule hiyo ina kila kitu ambacho wanafunzi watahitaji.
Sasa kuanzia hii wiki ingine, Jamhuri Complex Secondary School tupatiwe walimu wetu wa secondary school.
Hii ni shule ya 14 ya umma eneo hilo. Tayari wanafunzi ambao wanajiunga na shule hiyo watapokea ufadhili wa elimu wa shilingi 400,000.
Yake.
Hii inajiri wakati serikali kupitia waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameahidi kujenga mahabara 8,000 katika shule za sekondari ya msingi kote nchini. Kulingana na Machogu, hii itagharimu serikali shilingi bilioni 10.
Facilities, as you can see, in almost each and every junior secondary school, apart from laboratories which we are going to build in the course of this year, and hopefully before the end of the year, each and every junior secondary school will be properly equipped with laboratories. So we cannot say that public schools are not as equipped as private secondary schools.
Akizungumza katika ukaguzi wa shule za sekondari ya msingi, Machogu amesema kuwa watahakikisha mtaala wa CBC unafanikiwa pakubwa, huku akifutilia mbali uwezekano wa mtaala wa 444 kurejea nchini.
Ruth, one thing I tell you, the president appointed a presidential working party which went around the 47 counties gathering views from Kenyans, and the Kenyans, 82% of them, said CBC is a good system. All that is required is few amendments which have actually been done.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.
We are saying that we should practice personal safety.